Chukua Biblia yako, dayari yako, andika somo hili: kufuta majina yako na majina ya familia yako kwenye orodha ya wachawi na vitabu vya kichawi. Kufuta majina yako na ya familia yako kwenye orodha ya wachawi na kwenye vitabu vya kichawi au vya wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitabu cha Ezekieli 21 mstari wa 21. Nikisema kwenye orodha au ile listi, ni kwamba jina lako limeandikwa kwenye mpango wa kuzimu, kwamba huyu mtu apatane na mauti kwa mwaka huu, kwamba kazi ya huyu mtu ife mwaka huu, kwamba ndoa ya huyu mtu ife mwaka huu. Sasa wamepanga hiyo mipango. Amen, haleluya. Sasa mipango ikipangwa, lazima jina lako linapangwa kwenye hiyo listi kwamba nani anafuata, au linaorozeshwa kwa watu ambao watapatikana na matukio kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisomee
Ezekieli 21 mstari wa 21. Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Aha.
Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda,
Maana mfalme wa Babeli amesimama penye njia panda,
penye kichwa cha njia hizo mbili,
penye kichwa cha njia hizo mbili,
ili atumie uganga.
ili atumie uganga.
Aliitikisa mishale huko na huko,
Aliitikisa mishale huku na huko,
akaziuliza terafi,
akaziuliza terafi,
akayatazama maini
akayatazama maini
katika mkono wake wa kuume.
Katika mkono wake wa kuume
Alikuwa na kura ya Yerusalemu.
Alikuwa na kura ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu ni mkuu wa nchi, mfalme wa Babeli, mkuu wa nchi ya Babeli. Amesimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, akiitikisa mishale huku na huko, akiyatazama maini na kuuliza terafi. Terafi ni mizimu yake na miungu yake, akiuliza. Haleluya! Na akiyatazama maini. Biblia inasema ili afanye uganga. Anayofanya hapo ni uganga, na yupo njia panda. Alishika kwa mkono wake kuume kura ya Yerusalemu, kwamba ameshika majina ya watu wa Yerusalemu, ameshika mji wa Yerusalemu, ameenda njia panda kwa ajili ya huo mji. Ndio maana Biblia inasema kwa mkono wake kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu. Haleluya! Ndio maana leo ninakwambia kuna mtu anaweza enda mahali amesimama, ni mkuu wa anga, ni mkuu wa kuzimu, ameshika majina ya familia yako, amesimama njia panda, anatikisa mishale huku na huko, anakutangazia mabaya, anakutangazia uharibifu. Sasa anafanya uganga kwa ajili yako. Maana ya kwamba ameshika kura ya Yerusalemu ni kwamba ameshika watu wa huo mji, majina ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili afanye uganga, kuna kitu anahitaji kwa wale watu au kwa ule mji. Sasa anawapumbaza, na kuna namna majina ya wale watu anataka kuweka kwenye orodha ya aina fulani ya watu. Unaweza jina lako likatolewa kwenye orodha ya watu wa kubarikiwa. Sasa unasubiri baraka, kumbe jina lako halipo kwenye ile orodha. Mungu alipokuwa anahitaji kumbariki Yakobo, Yakobo aliposhindana na malaika wa Bwana usiku kucha, Akamwambia niache maana kuna pambazuka. Yakobo akasema sikuachi usiponibariki. Akaambiwa jina lako nani? Akasema naitwa Yakobo. Huwezi barikiwa bila jina lako kufahamika. Huwezi, kwani huwezi pata kazi bila jina lako kufahamika. Haleluya. Hauwezi pata tu kazi ati kwamba unapewa tu, hapana. Lazima CV yako, atoe CV yako ianze na jina lako. Unaitwa nani? Ukishajulikana wewe ni nani, CV yako ndio inafuata. Haleluya. Ndio maana kisema kutoa majina ya watu kwenye orodha ya wachawi. Inawezekana jina lako lipo, ila CV iliyopo wachawi wameweka CV yao nyingine, utambulisho wao nyingine, unajulikana na kufahamika kwa namna nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakobo aliambiwa, alisema sikuachi usiponibariki. Akaambiwa jina lako nani? Akasema naitwa Yakobo. Akaambiwa hautaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israeli, maana umeshindana na Mungu na wanadamu na wewe umeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baraka zinashuka kwa jina. Unaitwa nani? Kwa hiyo hata watu wa kuzimu wanajua, wakiwa wanataka kuharibu maisha yako, kuharibu ndoa yako, kuharibu afya yako, kuharibu watoto wako, wanashika majina. Maana jina ndio inabebaga baraka, jina ndio inabeba mafanikio, jina ndio inabeba utambulisho wa mtu, jina ndio linabeba huduma. Jina langu ukilisikia limebeba huduma iliyoko ndani yangu. Haleluya. Ukisikia Eliya Mtishbi limebeba huduma iliyoko ndani yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la mtu inabeba kile iko ndani yake. Haleluya. Sasa adui anaweza weka kitu kingine kwenye jina lako, na jina lako anaweza weka kwenye orodha yao. Haleluya. Ndio maana tunasema popote jina lako limewekwa kwenye orodha ya kichawi, leo tunafuta na kuiondoa jina lako.
Amen.
Tunaweka kwenye orodha ya wabarikiwa.
Amen.
Tunaiweka jina lako penye baraka.
Amen.
Tunaiweka jina lako kwenye mafanikio.
Amen.
Haleluya. Mtu hawezi kulogwa tu aanze kunywa pombe. Haleluya. Aanze kuvuta bangi. Jina lake linachukuliwa kwanza, linawekwa kwenye orodha ya wavuta bangi, linawekwa kwenye orodha ya watu ambao walikunywa pombe wakafilisika kwa hiyo pombe, wakafa kwa hiyo pombe. Linawekwa hata kwa kaburi ya mtu huyo aliyekufa kwa hiyo shida. Baadaye wewe unaishi uko na hiyo shida, maana nafsi yako na jina lako limepatanishwa na hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna mali jina lako linaweza chukuliwa likapelekwa kwenye kaburi ya mtu ambaye alipata habari mbaya ya kufilisika kwake. Vile alivyofilisika akapata presha, akaanguka, akafa. Sasa wewe mfanyabiashara mkubwa, jina lako linapelekwa hapo. Unafanya kazi kwa ofisi, jina lako linapelekwa hapo, linawekwa, linafukiwa kwa hiyo kaburi. Haleluya. Baadaye maisha yako yanaanza kuwa kama ya huyo mtu. Linaandaliwa tukio la hatari. Hiyo tukio likitokea tu kwenye kazi yako, moyo wako utalipuka, presha itapanda, utaanguka, unakufa. Kwa sababu gani? Mahali jina limewekwa, mahali jina limebeba historia ipi? Jina hilo limeandikwa mwisho gani? Mungu anapoachilia neema, mtoto anapozaliwa kuna mwisho Mungu ametuandalia, na mwisho aliotuandalia unakuwaga mwisho mzuri.
Amen.
Unakuwaga mwisho mzuri.
Amen.
Mwisho wetu unakuwa mbaya kwa sababu kuna wabaya wanasimama kutuharibia mwisho wetu. Lakini vile tu mtoto amezaliwa, mwisho wake unakuwaga mzuri. Vile tu mtu amezaliwa, mwisho wake unakuwaga mzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo jina lako litatengenezwa, utakuwa na mwisho mzuri. Hautamaliza vibaya, utakuwa na mwisho mzuri. Kama majina yako, majina ya familia yalifukiwa kaburini, yalifukiwa kwenye mashimo, yalifukiwa kwenye mambo ya umaskini, saa hii jina lako litatolewa huko.
Amen.
Unateswa na madeni kila kukicha, Unaombewa madeni hayasikii, hayaondoki kwa maisha yako. Unaombewa yanapungua, yanarudi. Shida ni nini? Jina lako limekamatwa, limewekewa kwenye kaburi ya mtu ambaye alipataga shida ya madeni yakamwandaa, aidha akajinyonga, aidha akanywa sumu. Sasa wewe hiyo inakutafuna. Ndio maana ukianza kudaiwa, unaanza unataka ufe, unataka ujinyonge, unataka ukunywe sumu, maana ile roho inakutafuta. Jina limewekewa hiyo roho. Sasa leo tunatakiwa tuiondoe. Haleluya.
Amen.
Tuondoe kwenye hiyo orodha. Kuna mali umewekwa kwamba huyu ameenda na hii shida, anayefuata na huyu. Hapana, hautafuata kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautafuata kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe utakuwa na mwisho mzuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautakuwa na mwisho mbaya kwa jina la Yesu.
Amen.
Jina lako likasafishike.
Amen.
Jina la familia yako likasafishike.
Amen.
Kuna familia majina yao yamewekwa kwenye orodha. Watapata kazi, watakuwa na vyeo, watakuwa na elimu nzuri. Mwisho wanamalizaka vibaya. Mwisho wanamalizaka vibaya. Shangaa unaambiwa huyu alikuwa mfanyakazi sehemu fulani, alikuwa mkubwa wa sehemu fulani. Nyumba anayoishi, hata muuza mchicha haishi hiyo nyumba. Maisha anayoishi, hata muuza mchicha haishi hayo maisha. Alikuwa na cheo, alikuwa anafahamika, alikuwa mtu mkubwa, alikuwa na pesa na mali, lakini tu kuna umri ukifika vinaisha yote. Anashuka, anapoteza. Shida ni nini? Majina yamewekwa hivyo. Sasa ni cheni inafuatilia, inakuwa shida ya familia. Kuwa wasomi sio shida, kuwa na vyeo sio shida, lakini mumeandaliwa mwisho wa kumaliza vibaya. Yaani mnamaliza kwa mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaona kitu ambacho wanafanya kwamba yani una nani mwenye handkerchief? Akitambaa. Yes, hiyo hiyo. Mwingine, mwingine. Mwingine, au ya kwako si nzuri ndio maana hutaki kutoa. Aya, si unaona? Aya, njoo. Zifunge hii pamoja. Unafunga tu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikuambie hii kitu kwa mfano huu. Tayari hiyo tu inatosha. Shikilia hapo. Unaona? Unaanza vizuri. Maisha yako yako mazuri. Inakucha uko vizuri kabisa kabisa. Lakini hapa kuna kitu umeandaliwa. Unaona hapa? Achia. Unaona hichi kiunganishi? Unaona hichi kiunganishi? Haleluya. Kuna kitu adui ameandaa hapa. Hapa unaunganishiwa maisha ya mtu mwingine aliyemaliza vibaya. Sijui kama unanielewa? Sijui kama unanielewa? Kuja mtumishi. Si hapa anaonekana vizuri. Unaanza vizuri. Vizuri. Unapata kazi. Unaanza kufanikiwa. Unaanza kujenga. Unaanza kuwa na biashara. Unaanza kuwa na kampuni. Unaenda vizuri. Unakuwa na watoto. Unaenda vizuri. Maisha yanaenda, yanaenda. Hapa ukifika, tukio linatokea. Tukio likishatokea, unaanza kuishi vibaya. Vibaya, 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 hadi unamaliza vibaya na watoto unamaliza vibaya. Sasa inakuwa kifungo cha familia. Wanaanzaga vizuri, wanamaliza vibaya. Wanaanzaga vizuri, wanamaliza vibaya. Haleluya. Ndio maana leo tunatakiwa tuweze kuondoa hivyo vitu. Mpatie kila mtu ya kwake. Haleluya. Tuweze kuondoa hiyo shida ya kuanza vizuri na kumaliza vibaya. Kila mtego uliowekwa mbele ya maisha yako ili wewe umalize vibaya, huo mtego leo tunategua.
Amen.
Huo leo tunategua kwa jina la Yesu.
Amen.
Huo tumeuona na tunautegua. Tumeuona na tunautegua. Hakuna wa kumaliza vibaya mahali hapa. Hakuna wa kumaliza vibaya kwa jina la Yesu. Mwanzo wetu ni mzuri na mwisho tutamaliza vizuri.
Amen.
Haijalishi tulianza vibaya, lakini tunajua mwisho tunamaliza vizuri. Lazima tumalize na neema. Lazima tumalize na neema. Haleluya.
Amen.
Amen.
Fungulie kitabu cha Esther 3 mstari wa 12 na 13.
Esther
sura ya 3 mstari wa 12 na 13.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Aha.
Basi waandishi wa mfalme
Waandishi wa mfalme wakaitwa
wakaitwa siku ya 13 na mwezi wa kwanza.
Aha.
Na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote.
Haleluya. Barua zikaandikwa kama vile Haman alivyoagiza. Aha.
Vyote.
Vyote. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 wa mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote, kwa maakida wa mfalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandishi wake na kila taifa kwa lugha yake, kila jimbo kwa mwandishi wake na kila taifa kwa lugha yake. Zikaandikwa kwa jinsi ya mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake, kwamba likaandikwa kwa jinsi ya mfalme Ahasuero, kwamba kwa mwandiko wa mfalme, kwa sahihi ya mfalme, kwamba imetoka kwa mfalme. Haleluya. Ila aliyeandika sio, ila imeandikwa kwa jinsi ya nani? Haleluya. Na aliyeandika na aliyeagiza iandikwe ni Hamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 13. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote. Barua hiyo ilipelekwa ikiwa imebeba ujumbe kwenye majimbo yote kuangamiza Wayahudi wote, kuangamiza Wayahudi, haleluya, na kuwaua na kuwafisha, kwamba kuwapa sumu vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuchukua mali yao kuwa nyara. Na kili andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote wawe tayari siku ile ile. Matayarishi ya wakawaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme. Kukapigwa mbiu huko Shushani ngomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, bali mji wa Shushani ukafadhaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamani yeye yuko karibu na mfalme, lakini kuna jambo lake ameshapitisha kwa mgongo wa mfalme. Ameandika barua itumwe kwa majimbo yote, iandikwe kwa lugha ambazo zinaeleweka kwa hizo majimbo, kwa lugha ya kila jimbo. Haleluya. Na kwa lugha ya kila taifa, ya kwamba Wayahudi wote wauawe, wafishwe, wazee, vijana wote, na mali yao itaifishwe. Haleluya. Alikuwa na adui, ana uadui na Wayahudi, na alipanga kuangamiza. Atakayejaribu kuingia, moto unawaka. Mwingine hata anaweza kufa. Haleluya. Wengine sasa umetangazwa uangamifu wa uchumi, hakuna wa kufanikiwa. Pambana, anzisha, enda mkoa wowote, pambana kulima kwa mashamba, hakuna. Anza kufuga, hakuna. Anza kufanya biashara, hakuna. Kila mahali, kila kitu kinakataa, maana imeshaangamizwa. Haleluya. Ile roho ya mafanikio, mambo ya uchumi yameangamizwa. Roho ya kuingia kwenye ndoa, kwenye hiyo familia imeangamizwa. Haleluya. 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 Wengine magonjwa yanawafuatilia kwenye familia, roho ya uzima wa mwili imeangamizwa. Haleluya.
Huyu anaumwa, huyu anaumwa. Yaani kwenda hospitalini wengine hata kama hawajasomea nursing wameshakuwa kama nursing tu. Yaani hata kama hata hawajasomea kazi ya kuwa wahudumu, wameshakuwa wahudumu. Maana kila siku yeye yuko na chupa za uji, chakula, uji, chakula. Hakuna utofauti na mwenye anafanya kazi kwa hospitali. Maana leo kama anaumuguza mgonjwa, kesho mdogo wake. Akitoka mdogo wake, kesho kutwa dada yake. Akitoka dada yake, kesho kutwa yeye. Ni mambo ya shida, magonjwa yanafuatana kwa familia. Kwamba afya zimeangamizwa. Haleluya. Wengine vifo vya kabla ya wakati. Shika familia. Leo mumekaa kikao, uko mmekaa, msiba huu umetokea. Muko kwa huu mwingine umetokea. Mumetoka kwa huu mwingine umetokea. Yaani wewe kila siku unapandaga magari tu kwenda kuzika. Na ni watu wa karibu. Haleluya. Kwamba mumewekewa, mumeangamizwa, roho ya mauti imewekwa ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamewekewa roho ya madeni. Adui ameachilia, ameharibu, ameweka familia kwenye utumwa. Amewanyima kabisa uhuru na utulivu. Unajua madeni ni utumwa. Biblia inasema akopae ni mtumwa wa yule amkopeshaye. Ndio maana ukikopa, hata kama umekopa 10,000, ukiona tu simu ya yule uliyemkopa, hata kama wewe ni jasiri kiasi gani, uko na misuli kiasi gani, au una elimu kiasi gani, unaanza kutetemeka, yaani inaingia tu roho ya uoga, nipokee nisipokee, nijifiche, nimbloku, nibadilishe hii laini, nitupe hii simu. 10,000 tu. Maana kukopa imebebana na roho ya utumwa, hauwezi kuwa huru. Haleluya. Na hiyo roho, kuna mtu anaweza pata pesa kabisa, anataka amlipe mtu, ila anakatazwa kulipa mtu. Yaani 10,000 anayo ya kumlipa huyo mtu, ila hatamlipa. Yaani akishakopa hajisikii tena kulipa. Anakuwa ye furaha yake tu kwamba yani kukimbizwa, kama hajakimbizwa, hawajagombana, hajachukuliwa vyombo, hajasumbuliwa, hasikii amani. Haleluya. Haleluya. Hajisikii vizuri. Kwa mtu mnaonaga kwa maisha yenu, kuna mtu ukimkopesha tu utapoteza hela, utampoteza na yeye. Haleluya. Kama ni rafiki yako wa karibu au ni ndugu yako, ukamkopesha, umempoteza ndugu yako na umepoteza na hela. Haleluya. Shida ni nini? Kuna mtu ukimwazimisha, umemkopesha, anakuwa na wepesi wa kulipa, hana hiyo roho ya madeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye roho ya madeni, hata kama ni ndugu yako, hata kama ana pesa, hawezi kukulipa mpaka mgombane kwanza, maana ile spirit iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umemkopa mtu na hujisikii kumlipa, hiyo pia ni roho, unatakiwa uombewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa uombewe. Sasa adui anakamata ule uhuru wa familia. Dada mtu anakimbizwa na madeni, kaka mtu anakimbizwa na madeni, mdogo mtu anakimbizwa na madeni, familia, mama mtu anakimbizwa na madeni, mtoto anakimbizwa na madeni, mzee anakimbizwa na madeni. Familia haiko huru. Yaani hata mtu ukimpigia simu, mtu akwenda alo, ukimpigia tu na namba geni hapokei. Wako umwandikie message, mimi ni fulani. Au akipokea anakusikiliza kwanza. Halo. Anasubiri ataniambia nini? Ni yule 50,000, ambalisha namba. Na 50,000 yako nayo. Atapambana aipoteze hiyo 50,000. Akishaipoteza sasa atakimbia kimbia. Atamlipa huyo mtu, aasime tena sehemu nyingine ili amlipe. Haleluya. Ili abaki na huyo. Tarehe ya kumlipa huyu ikifika, kukimbizana tena. Atapambana, atasumbuliwa na kusumbuliwa. Atakopa tena sehemu nyingine amlipe, akwambia kwamba naomba nikopeshe, mimi nitakupatia 70,000, nakurudishia 70, nipe tu 50, kesho nakurudishia. Kesho utamuona.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo roho inatembea, hakuna mtu ambaye yuko huru. Uzima na uhuru wa familia umechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yamewekwa kwenye hiyo orodha. Amina. Inawekelewa roho ya kutokupata kazi. Kazi ya familia imeua. Watasoma vizuri. Kuna familia nimesoma nao, wako majina, wako vizuri sana. Yaani kama wameandikiwa wao, kama siku wanazaliwa yale masomo yao kwa shule walikuwa wanapewa wao. Maana kila somo yuko wa kwanza, aingie darasani asiingie darasani, wote. Haleluya. Hawa wako fulani. Lakini kaka mtu yule wa kwanza hajapata kazi, akafuata mwingine, nani mwingine, mwingine, hadi 7. Wote madigrii wanayo, digrii 2 anayo, lakini kazi hakuna. Haya basi, mishe ya kufanya kwa mutaa hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wale tu sasa, Kiingereza nyingi kwa mtaa, maneno mingi kwa mtaa, ni waelewa wa mtaa. Ila ile elimu aliyoipambania haiwezi kumfanyia chochote. Ni adui ameiua hiyo elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana leo tufanye maombi kutoa majina ya watu kwenye orodha za uharibifu, orodha za wachawi. Kila mpango wachawi wamepanga wakaweka majina yako hapo, huo mpango tunaua, alafu mpango wa Bwana unasimama. Haleluya, haleluya. Waliosinzia, haleluya. Amen. Wakwenda mbinguni, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaenda mbinguni? Mbinguni hapo tu ukipita, ukitoka Arusha Makuyuni wapi wapi unafika mbinguni kabla. Amen. Wangapi wanaenda mbinguni? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina lako litoke kwenye orodha ya waharibifu. Jina lako litoke kwenye mipango na ratiba za wachawi. Jina lako litoke kwenye mipango ya watu wa kuzimu. Majina ya familia yako yatoke kwenye mipango na ratiba zao na taratibu zao. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamani akaandika barua, ikatangazwa habari za hao watu kuuawa, mali zao kufilisiwa. Lakini kilichowasaidia ni nini? Esta ambaye ni malkia, Mordekai ambaye yeye ni Myahudi na anafanya kazi kwa ufalme, wakatangaza maombi siku 3, kuvaa magunia na kuomboleza kwamba hatuwezi kuwa na amani, kuna mtu ametutangazia kutuua na kutuangamiza. Waliposimama kuomba, yule aliyejipanga kuangamiza akaangamia yeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Aliyepanga kukuangamiza anaangamia yeye. Maombi ambayo tutafanya leo, aliyepanga kukuangamiza ataangamia yeye. Yaani naona, yani sijaona kama unanielewa. Naona kama umechoka, unawaza soko la jana limeendaje, unawaza mambo yale yameendaje na watoto kesho ni shule. Si wako likizo sasa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. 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 Unaitwa nani? Lydia, simama tu hapo. Lydia, unaishi wapi?
Mbeya.
Mbeya. Wakati umekuja hapa, nilikuombea hapa na saa hii na kitu nataka nitamke juu yako. Naona nyuma yako kuna watu. Niko naona ukiwaongoza, ukiongoza. Niko naona kuna neema ya Mungu ndani yako. Hapo hiyo neema iliyopo, hiyo neema iliyopo. Kuna muda unakatishwa tamaa kama maombi yako ni kama hayana faida, lakini naona hayo maombi yako yakiwa na faida, na niko naona kuna watu hapo nyuma yako ni wengi, lakini kama wana familia, lakini naona wakipita kwa ajili ya maombi yako, wakivuka kwa ajili ya maombi yako, na ninaona wakikushukuru. Yes. Yes.
Kuanzia leo nimekutamkia usamani wako ukajulikane kwa wale watu wa familia yako na pale ulipo, mahali upo, usamani wako ukajulikane.
Yes.
Mungu akakuheshimishe.
Amina.
Uwepo wako ukawe msaada kwa wengine.
Yes.
Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema.
Yes.
Uwepo wako ukawe msaada kwa wengine. In mighty name of Jesus. Uwepo wako ukawe msaada kwa wengine. Ukawe msaada kwa wengine. Uwepo wako ukawe msaada kwa wengine. Ukawe msaada kwa wengine. Uwepo wako ukawe msaada kwa wengine.
Yes.
Pokea hiyo neema. In mighty name of Jesus. Jazwa hiyo nguvu. Mungu achilie hiyo neema mtoto wangu kwa jina la Yesu. Uwepo wako ukawe msaada kwa wengine.
Amina.
Uwepo wako ukatoke hapa na nguvu mpya. Na neema nyingine. Na kibali kingine. Na wale watu wanaopeza kuomba kwako, wanapeza utumishi wako. Na mimi nimesema ya kwamba kwa neno la Mungu, utumishi wako ukaheshimike.
Yes. Amina.
Na wakafahamu ya kwamba Bwana amekuweka kwa ajili yao.
Yes. Amina.
Hiyo neema ikawe kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu akakuheshimishe na kukuinua, na utumishi wako, familia uliopo wakautambue kwa jina la Yesu, mali uliopo wakautambue katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo neema ikawe kwako.